Mheshimiwa mkuu wa wilaya kutoka katika wilaya ya Kisarawe ameweza kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram, ujumbe ambao unaweza kusema ni kama unaelezea ama kugusa maisha yake. Kama ugusi maisha yake, basi inawezekana anashuhudia kile kitu ambacho ashakiona kimemtokea mtu mwingine, au sio?
Yeah.
Sasa ameweza kuandika ujumbe, by the way nitausoma kama ulivyo. Kwanza ameweza kuweka picha ambayo inamuonyesha akiwa anatafakari, alafu akaandika kwamba kuna watu wakitoka kwenye maisha yako, milango ya baraka ndio inafunguka na mambo yako yanakuwa mepesi, unafanikiwa zaidi. Ni kweli kuna watu wanaweza kukukwamisha wewe kusonga mbele bila wewe kujua. Ujue kuna watu Mungu anajua wapo kwenye maisha yako, ila hawapo katika kubeba maono aliyokuwekea. Hivyo hakufanikishi kwenye jambo fulani kwa sababu ya aina ya watu unaowa entertain kwenye maisha yako. Omba Mungu akupe watu sahihi kabla ya kufanya jambo kubwa na mtu. Omba Mungu akuoneshe kama mtu ama watu ni sahihi. Mbarikiwe.
Yeah.
Umeona?
Unajua jumbe mara nyingi ambazo wanaandika watu mbalimbali mitandaoni, iwe ni mtu maarufu au ni mtu wa kawaida.
Yeah.
Inawezekana kwenye maisha yake pengine alipitia hiyo kadhia au huo ujumbe wake ambao ameuzungumza, au pengine ameuzungumza
Yeah. Yeah. Kuna watu ambao walikuwa nao kwenye maisha yake, baada tu ya kuwapoteza ama kuwa mbali na maisha yake, yeye ameanza kufanikiwa.
yeah, hivyo.
So inawezekana kuna watu ambao walikuwa naye wakawa kama wanafunga mafanikio yake.
Yeah. Riski.
Yeah.
Umeona? Au pengine ameizungumza tu basi kugusa mtu mmoja mmoja, si kwa upande wake. Lakini hiyo ipo kweli.
Yeah.
Kuna mtu mwingine katika maisha yako akiwepo ni kikwazo cha kufanikiwa. Anapoondoka basi unakuta mambo yako yanakwenda rahisi sana. Ila kuna wengine wakiwepo wao ndio inakuwa ni kama daraja lako la wewe kufanikiwa.
Yeah.
So inawezekana, na maana pia anasema sometimes kuna watu ambao unahisi kwako hawana tija, unataka kuwapunguza.
Yeah.
Jokate leo amefika hapa alipo, ni anatajwa kuwa ni kiongozi ambaye anapiga kazi sana, anapambana kuikuza Kisarawe.
Sure.
Si kazi rahisi unajua, na yupo na ujasiri ule kama kiongozi. So pengine kuna mtu labda zamani alikuwepo kwake kwenye karibu yake, labda akawa ni kikwazo cha yeye kufika hapa alipofika.
Yeah.
Maybe alipoondoka huyo mtu ikawa kama vile amemfungulia milango ya mafanikio. Ndio maana pia anaamua kushare basi jumbe kama hii, pengine basi kuongea na mtu mwingine, umeona, au kutuonyesha nini ambacho pengine kinatokea katika maisha.
Yeah. Tukirejea kwenye maisha ya kwake Jokate mwenyewe, sasa hivi inaweza kusema ni wakati ambao amefanikiwa kuliko wakati mwingine wowote.
Sikupingi.
Hilo nadhani kila mtu ni shahidi. Tunaangalia tangia amepewa wilaya ya Kisarawe, amekuwa ni mtu ambaye anawajibika sana, mtu ambaye anajituma sana, na nafikiri vile vile Mheshimiwa Rais hajutii kumchagua ama kumpa dhamana ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe.
Yeah. Yeah.
Angalia mambo ambayo ameyafanya. Tunakumbuka Tokomeza Zero ilikuwa ni issue kubwa sana.
Kubwa.
Aliandaa kampeni harambee, watu wakachangia na watu wamejitolea wanamsupport Jokate.
Yeah.
Na mbali na hapo, angalia the way anavyoishi na wananchi wa Kisarawe. Wao wenyewe wanajivunia kuwa na mkuu wa wilaya kama Jokate.
Yeah, hivyo yani.
So unaweza kaona pengine kila kitu unapokifanya kinakupa uzoefu, na ndio maana unaweza kukuta hata jumbe kama hizi ambazo Jokate anaandika ni kwa sababu tu pengine ya maisha ambayo ameyapitia.
Yeah. Yeah.
Ashaona kuna watu ambao walikuwa nao kwenye maisha wakawa kikwazo, wanamfanya asifanikiwe, lakini baada tu ya kuwa mbali nao yeye ameanza kufanikiwa.
Wakawa kikwazo.
So hilo linaweza kuwa ni ukweli ndani yake. Na unakumbuka Jokate kabla ya kuwa mkuu wa wilaya, kuna kipindi alihama, aliondoka kabisa social media, alipotea, alipiga kimya kirefu sana.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah.
Watu wakawa wanajiuliza Jokate yuko wapi jamani na nini, unajua zile.
Kwa wapi?
So pengine ndo wakati ambao alikuwa anatumia mwenyewe kujiweka sawa, kujaribu kutafakari ni wapi anakosea na sehemu zingine na kama hizo, na ndio maana ameweza kuonwa na Mheshimiwa Rais na kupewa nafasi ya ukuu wa wilaya. And of course anaitendea haki kabisa. Nadhani mimi hata kama leo nikiambiwa nitaje makuu ambayo ameyafanya Jokate Kisarawe siwezi kuyamaliza kwa sababu ni mengi sana kwa muda mfupi.
Kwa muda mfupi. Yaani afu kwa muda mfupi.
Yeah.
Caption yake inazungumza ukweli kabisa kwamba kuna watu ambao ni vikwazo. Unaweza kukuta mtu labda unafanya kazi, kwa mfano sisi hapa kazi zetu za hizi za media, umeona kuna mtu mwingine anapenda kupigia simu labda saa 7 mchana una interview.
Yeah. Yeah.
Kama upokei simu yake basi ugomvi, jamaa anaringa, anavimba, sio nini.
Ugomvi unavimba.
So mtu kama huyo ndio watu ambao Jokate anawazungumza.
Sure.
Mtu kama huyo akiondoka kwenye maisha yako, unakuta mwisho wa siku mambo yako yanakuwa rahisi. So kiukweli ni wazi kabisa wapo watu ambao kiukweli katika maisha wakiwepo ni vikwazo, na Jokate amezungumza vizuri sana.
Yeah. Okay. So mtazamo wako ukoje kwenye hili? Unaungana na Jokate anachokizungumza? Wewe vile vile nadhani una experience ya maisha yako Na pengine ujumbe huu unaweza ukawa na kugusa moja kwa moja. Unaweza ukashare mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini mimi siku zote nitaendelea kumpongeza Jokate Mwegelo kwa hiki kikubwa ambacho anakifanya Kisarawe.
Kabisa. Yeah.
Anastahili pongezi kubwa sana. Hongera sana Mheshimiwa Jokate, na tunaamini pengine Mheshimiwa Rais anaweza kukuona na kukuongezea ama kukupa nafasi nyingine kubwa zaidi, kwa sababu amekupa nafasi hii adimu na ndogo, unaweza kusema ukuu wa wilaya, lakini umeweza kuthubutu kufanya makubwa.
Tisha.
So kwa nafasi yako tunaamini pengine kama utabarikiwa kupata nafasi nyingine utashinda zaidi ama utafanikiwa zaidi, au sio?
Mimi naona kabisa kuanzia tangu alipoanza uongozi mpaka sasa hajageuza gazeti.
Yeah, hajageuza gazeti.
Na tunaomba asigeuze.
Kwa hiyo ni 10 over 10, au sio?
Ametisha.
You already know.